Kaa hapa nisubiri, mimi naenda kufanya interview mara moja sasa hivi nakuja nikukute hapa, usitoke, sawa?
Sawa mama, lakini mimi njaa inaniuma.
Nimekwambia hivi, kaa hapa, mimi nafanya interview mara moja, nikitoka tutajua tutaenda kula nini, sawa?
Sawa, usichelewe, ukichelewa na kuingilia huko huko.
Usinipelekeshe, sawa? Nimekwambia nafanya interview mara moja, tunaondoka, tutajua tunakula nini. Masuala ya kunipelekesha pelekesha sitaki. Hii interview nikipata ndo ada ninayokulipia wewe shuleni kwako. Masuala ya kunipelekesha sipendi, mwangalie kwanza.
Alafu mimi mama wengine bwana, mimi njaa inaniuma na niambia habari ya kazi. Aya, subiri.
Shika sasa.
Sasa hizi dogo umeshindaje?
Nimeshinda kwa penati, mnataka nini?
Lakini sisi tumekusalimia, kwani ugomvi?
Anyway, umeshinda wewe basi. Wenyewe tumewakuta huko.
Ndiyo mmenikuta, mna shida gani? Nasikiliza.
Sasa ungesema tu tajiri, hamna shida, usiwe mkali wala nini.
Si jana tulipita tulikiona kibao cha kazi kinasema kuna nafasi za kazi humu. Kwa hiyo tumekuja kuja kupata kazi.
Nyie.
Bosi unasemaje?
Bosi.
Sio mnajichekesha chekesha, mnataka mkutane na boss manager hapa.
Kumbe nataka tuonane na wewe kabla ya kuingia humu ndani. Sawa bosi, si nia yetu tupate kazi tu.
Bosi, sisi kazi tunaiweza. Tuko tayari kufanya chochote ili mradi tusipoteze kazi zetu, na tunakuahidi kwa lolote lile sisi tutakuwa ngazi ya mbele.
Yaani kazi tunaiweza kikweli kweli.
Kazi na viduku hivyo, mbona mnaleta masiara kwenye kazi za watu?
Hamna bwana bosi. Usimpime mtu kwa kuangalia muonekano wake bwana. Si kazi tunaiweza bwana. Au unasemaje ndugu yangu?
Ndio.
Bwana, wewe tugee nafasi tu.
Kazi si mnaiweza, mpige nzio kibao nione.
Hii sasa kazi gani hizo? Sisi tunazojua kazi humu kwamba ni kubeba mizigo, kufanya vitu vidogo vidogo na nini. Wewe unatuambia tupigane kibao, kazi gani? Kama kazi yenyewe ndio hivyo basi.
Mimi ndo bosi, nishasema kama mtaki kazi basi ondokeni.
Hii bosi, kazi sisi tunataka, lakini masharti yako magumu bwana. Mimi siwezi.
Wewe unangwatalia bosi, wengine ndio vipimo vyenyewe hivyo. Kubali tu mimi nikupige kibao tupate kazi. Kibao siize tu dakika moja tu ndugu yangu. Wewe umepitia vingapi zembe za kibao kimoja tu moja tu?
Basi sawa, nipige kwa kibao.
Mimi nimekubali nampiga kibao, unasemaje?
Hapo kazi kwenu, mshahara nje nje, mshinde wenyewe tu.
Umesikia ndugu yangu, vitu vizuri kama hivyo, mambo mazuri hayataki haraka, unataka uwe na subira. Wewe nitegeshee tu mimi iko nikupige kibao tupate kazi.
Sawa basi piga.
Wewe ndio utakuwa chambo.
Sawa, piga.
Nikupige huku nikupige huku.
Piga huko.
Eti nimpige huku huku. Haya muhusu kumbe sisi wenyewe nikupige huku Huku.
Piga huko.
Tulia.
Hapo kazi mnapata.
Sasa unaona sasa bosi kasema kazi tushapata uhakika. Wewe unataka mambo yawe mengi rafiki yangu, tungezunguka zunguka. Umeweka kijibao chenye kidogo tu, nimekugusa hapo umepata kazi. Nishukuru mimi.
Kidogo hiki kibao kimenipiga hadi kimelia pa. Nywele zote zimenisimka, unasema kibao kidogo. Bosi, mimi kazi yangu nishapata. Yeye vipi, kashapata au bado? Kama hajapata mwambie, usimfiche, maana mimi naona kabisa umecheka kwa kibao kwa vile nimepigwa mimi.
Wewe nini wewe unaanza kunini? Kazi tumepata wote.
Kazi zenu nipige mimi afu kazi tupate wote. Hii wewe vipi wewe hapa bosi, ujue ukiona kacheka ujue mimi ndo nimeeleweka. Wewe bado kama vipi tumuulize.
Mmoja akishapata kazi hamna shida.
Si nimekwambia mimi nishapata kazi. Kibao nilichopigwa kimenipatia kazi. Shughuli kwako.
Sasa mimi nifanyaje na mimi?
Unaniuliza mimi? Mwambie bosi mwenyewe.
Eti bosi na mimi nifanyaje nipate kazi? Bwana nichanganya huyu.
Hamna cha kuchanganya, lazima anayopigwa kibao upate kazi.
Mimi nikajua mimi nishampiga kibao itakuwa ndio wote tumepata kazi. Sasa mambo na mimi kupigwa kibao eti ndugu yangu ina.
Wewe hutaki kazi?
Mimi kazi nataka lakini sio kiivo.
Ulivyonipiga mimi kibao kajua wa kiume, ulivyonitoa chambo eh?
Haina noma, kwani kinauma?
Akiumi, ngoja nikuoneshe.
Umeona kazi ya macho na kazi ya macho.
Bosi hataki kazi, hataki kazi.
Mimi kazi nataka lakini sio kupigana vibao.
Bosi, umemuona mfanyakazi wako? Mimi kazi ushanipa, huyu je?
Mpelekea moto, acha ujinga wewe.
Sawa bosi, nafanya kama ulivyosema. Wewe unataka kazi hutaki?
Nataka.
Sasa umemsikia bosi anavyosema, nikupelekee moto naye nikupige kibao. Tulia sasa.
Subiri kwanza.
Bosi, umekionaje hiko?
Kazi tumepata hapo eh.
Nyie mna masiara na mimi, mnapigana vibao, mnacheza.
Tuna masaa na wewe vipi bosi, wewe hujaona hapa kaniomba kibao unasema tunacheza? Mimi sipendi bwana.
Bosi, sisi tunacheza vipi sasa? Mimi kanipiga kibao kimeingia na mimi nimempiga, unatuambiaje tunacheza? Kazi tunapata hatupati. Usituone sisi watoto wadogo, unajua bosi.
Ndo masharti tumetugia na tumetekeleza. Unatuambia tunacheza vipi?
Tunapangiana naye cha kufanya.
Sio tunakupangia, sisi tunakwambia ukweli. Tumeshapigana vibao afu tuambia tunakupangia. Sisi tunataka kazi yetu na tunataka mishahara yetu. Kwa sababu ulituahidi kwamba tunatupa advance, maana vibao hivi vinauma, au unasemaje?
Ahadi ni deni, ndio lazima ulipe tulichokifanya. Interview nzito hii ujue. Sisi hatupendi ujue.
Alafu bosi, sikiliza. Sisi tumekuja kufanya kazi, tumejitoa kwa moyo mzima, moyo wote, yani kwamba kindaki ndaki. Wewe unapotuambia unatufanyisha kama midoli hapa, alafu unatuambia kwamba tunacheza sisi hapa.
Unamjibuji bosi? Hivyo una akili kweli wewe?
Ndio tuna akili, si ndio maana tumekuja kuomba kazi hapa. Mimi nikajua masuala ya interview, nataka kujua tumefanya kazi wapi, tuna uzoefu na kazi vipi, elimu yetu elimu gani. Mimi ndo ninavyojua interview zote, au umekosea?
Sahihi.
Kwa elimu gani mlokuwa nayo? Hebu acheni kunisumbua hapa.
Hujajua CV yetu, uliza utaambiwa. Sisi hapa ndo mapacha pekee tulioshika nafasi ya kwanza wote wawili kuanzia form 1 mpaka form 4.
Usimtolee siri. Sikiliza bosi, sisi tumekwambia CV tunazo.
Wewe.
Mimi ukiangalia kuanzia kwanza mpaka la saba nimepata A+, yani mpaka ile A wakaona haitoshi wakaeka sifuri kwa sababu namba mbele ilikuwa haijulikani.
Kwanza walikuwa wanajua tunajisaishia wenyewe.
Wakatuweka hadi madawati tofauti, ndio wakasema tunagerezeana. Sasa kwa hiyo sisi hapo ukitupa kazi bosi, tunaamini tutaifanya ipasavyo. Masharti yako hebu jitahidi yawe mepesi bwana. Sisi tunaingia bwana.
Stop! Hamruhusiwi kuingia ndani bila ruhusa yangu.
We nini wewe unajiona ile umefanikiwa, yani mafanikio kidogo tu unajiona ndio umekuwa ile, yani big boss. We mtoto wa tajiri tu, kuna leo na kesho.
Alafu matajiri wakiwa hivyo utakiwe hivyo, Mungu atakupunguzieni. Mnatakiwa mtusaidie watu kama sisi. Sasa sisi tunataka kuingia, unatustopisha kama gari. Acha mambo yako bwana.
Utaota mapunye.
Mimi hiyo hainihusu. Bila kichulachula hapa mwingii ndani.
Sasa kichurachura inahusiana vipi na kazi za humu ndani? Kwani sisi tumekuja kutumikia jeshi la taifa huko? Sisi tumekuja kutafuta kazi za ndani, kama jana kibango kinavyosema kwamba nafasi za kazi zinapatikana hapa. Wewe unatuambia maswala ya kichurachura, kwani tupo depo hapa?
Mimi ninavyoona nyie kazi hamtaki. Mngekuwa mnataka kazi mngenisikiliza mimi.
Sio kama hatutaki, sisi tunakusikiliza, ila wewe masharti yako magumu. Ah, tuambie sasa, tunakusikiliza. Tuambie.
Nataka nione mnaruka kichwachula kuanzia hapa mpaka kule afu mrudi hapa.
Ah, fresh tu tutafanya, ndio hivyo itabidi turuke ndugu yangu. Si unataka kazi?
Sisi tunaruka lakini kazi iwepo hapa. Sio tunaruka afu mwisho wa siku unatuzingua wewe.
Achana naye twende, wewe unataka kazi, twende baba, twende. Nenda sasa.
Nenda twende wote hapo.
Ah, twende chura chura.
Nimechoka bana. Tayari tumesharuka wana mpaka nimeumia hapa. Kazi tunapata hatupati.
Kwa staili hiyo mlivyokuwa wavivu kazi hamna.
Nini? Kazi hamna au tuambii kitu. Wewe umeona tulivyobilingita pale? Cheki mimi mpaka nimeumia mkono, damu inatoka hapo unaniambia kazi hamna. Mimi siwezi kukuelewa. Haki ya Mungu siwezi kukuelewa. Au wewe unasemaje?
Yaani masharti ya depo unatugea uraiani kwa ajili ya kazi afu unasema kazi hatupati. Ah, leo hapa anakufa mtu, mimi siwezi kukuelewa Asmani.
Iliwalo na liwe. Kama sisi tupate kazi, tusipopata kazi basi na wewe mwenyewe usipate kazi. Unaonaje? Ni bosi na unakosa kazi. Mimi siwezi kuumia afu niambie kazi hamna hapa. Siwezi kukuelewa mpaka dakika hii. Ama zako ama zangu.
Wewe mnatishana, si ndio? Mtampiga mtu bastola hapa tukimbizane.
Sasa basi wewe umekuja kupata nini? Sisi tumekuja kuomba kazi tu hapa kiamani. Wewe kama kazi ipo tupe tufanye. Kama bastola na kama mengine, nchi yetu ina amani bwana. Ah.
Sisi hatujawahi kukaba, sio wezi. Mikono yetu ukiangalia imeshazoea kubeba mizigo milaini, kukanda kanda chapati. Bastola sisi za nini sasa?
Ah, nyie si mnaongea, mkitaka nitoe chuma mimi natoa tu.
Bosi usitoe bwana, tusamee sisi vijakazi wako. Mimi nilikuwa namwambia ndugu yangu nyumba za mageti mabosi wanakuwaga na mabastola. Wewe kang'ang'ania wewe tufosi kazi, umeona sasa?
Mimi nimekwambia hivyo kweli, mimi mwenyewe sikuwa niko upande wako.
Upande wangu
Mkurugenzi, tusamee, usitoe chuma cha moto, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tunakuomba.
mimi nikirudi leo nitampiga bakora huyu asiwasumbue matajiri kama nyinyi. Mtoto wa bosi, bosi alitaka kuletea zao, ungempiga tu risasi.
Wewe nichukulie hapo nitakupiga chuma ya kichwa mimi.
Ah, usifanye hivyo mtoto wa bosi, tuko chini ya miguu yako, tunakuomba tuyamalize tu hapa hapa.
Vipi kwa nini hapa? Wewe Asmani, nini shida?
Waulize wenyewe, mimi mwenyewe sijui, watu wazima wanalialia ovyo hapa.
Hey, nyie makaka vipi jamani? Hamuoni mnatia aibu mbele ya mtoto mdogo? Tatizo nini mnagaragara hapa chini?
Mtoto mdogo wewe unamjua vizuri huyo mtoto wa bosi huyo. Sasa wewe fanya kama unamzoea sana, si muda mrefu katuzuia getini, amesema hatuwezi kuingia bila yeye. Sasa fanya kama unamjua akupige risasi.
Wewe Asmani, yani kukuacha dakika moja tu ushaanza uongo wako. Mimi nimekuja kutafuta kazi na wewe unaanza kuwadanganya kaka wa watu. Wewe toka lini wewe mtoto wa bosi? Toka lini?
Ha? Kumbe sio mtoto wa bosi huyu.
Basi mtoto mpuuzi muda mrefu sikatuweka hapa dirishani, eti dirishani mlangoni. Muda wote anatuambia hamna kuingia ndani, yeye ndo tiketi ya kuingia humu. Katupigisha vichula chula, katupigisha push up, kaenda kutukopesha madeni ya duka kule tikisa yeye ndo bosi humu ndani.
Tumesukuma Costa watu wawili sisi hapa, huyu mtoto mwanao katupigisha jaramba sisi kama tuko jeshini.
Ha, we Asumani wewe muogope Mungu jamani. Ka jamani makaka zangu samanini. Huyu hapa ni mtoto wangu na mimi nimekuja huku kuomba kazi kwa ajili yake yeye, ada zake na mambo yake ya shule. Jamani.
Mama usiseme bwana.
Nisiseme nini? Mimi sipendi uongo wako. Wewe mtoto mdogo kila siku muongo muongo. Hana ubosi wala mtoto wa bosi. Hapo alipo penyewe hapo ana njaa. Alikuwa ananisubiri mimi nitoke huku ndani nimpeleke huko tukale. Ila masuala hayo amewapanga kila kitu hapo ni uongo mtupu. Mwangalie kwanza tabia yake. Sijui upoje wewe mtoto, mtondoke huko mwangalie.
Hii mitoto mingine bwana kama ina akili, si ndio alikuwa anatutishia chuma hapa. Nitawapiga chuma bastola, kumbe hata anamuone kwanza huyo.
Na kanzu yake kama unaruka maji, mwangalie kwanza.